Mpenzi mtazamaji wa Asheri Media, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Asheri Media. Habari zilizotufikia leo saa 2 asubuhi mkoani Dodoma, wilaya Dodoma mjini, kata ya Makole, mtaa wa Chimuli, ni kwamba mlinzi mmoja aitwaye Maneno Shomari amekutwa kajinyonga saa 2 asubuhi kwa kisa kinachosadikika kuwa ni wivu wa kimapenzi. Mlinzi huyo wa kampuni ya ulinzi kwa jina la kampuni hiyo kuhifadhiwa alikutwa kajinyonga baada ya mlinzi mwenzake kwenda kumpokea lindo hilo saa 2 asubuhi. Mlinzi huyo aliyejinyonga aliacha barua yenye ujumbe usemao, nimejinyonga kwa sababu mke wangu anatembea na mwanamume mwingine na kwenye msiba wangu asilie kabisa. Mlinzi huyo aliyejinyonga inasemekana anao wanawake wawili, mmoja anaishi Morogoro na mwingine Dodoma mjini. Na mpaka sasa barua hiyo iliyoachwa na mlinzi huyo haijajulikana aliandikiwa ni bi mkubwa au bi mdogo. Asheri Media ilipata wasaa wa kuongea na mashuhuda waliokuwa katika eneo hilo. Shuhuda wa kwanza ambaye ni mwenyekiti wa mtaa Bi Mariam Athumani Rubuva alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mariam Athmani Lubuva, ni mwenyekiti wa mtaa wa Chimuli, kata ya Makole. Leo tarehe 30 asubuhi ya leo saa 2 asubuhi nilipata simu kwa mtendaji wangu wa mtaa akiwa nyumbani kwake. Tukasalimiana. Baada ya kusalimiana kaniambia, mama, mtaani kuna tatizo. Nikamwambia kuna tatizo gani? Akasema kuna mtu amejinyonga hapo kwenye mnara, mlinzi wa huo mnara amejinyonga yeye hapo hapo. Akasema yeye maeneo ya hapo hapo, maiti iko hapo. Nimepigiwa simu sasa hivi, kwa hiyo nishampigia polisi kata simu, anakuja anakupitia hapo. Basi mimi ndo nikaamka nikajiandaa. Baada ya kujiandaa nikaona nikamsubiri polisi kata, nikasema inabidi nitangulie. Nikatangulia mpaka eneo la tukio, ndo nikaja nikamkuta mlinzi mwenzie ambaye alikuja kumpokea. Tukasalimiana naye pale na watu kadhaa walikuwepo. Nikamuuliza ilikuwaje, akasema mimi nimekuja asubuhi kumpokea. Nimekuja sijakuta mtu, katika kuangalia angalia ndo nikakuta kuna karatasi ameacha hapa. Baada ya kukuta ile karatasi ndo ikanipa maelezo. Basi akasema kwamba alikuta karatasi. Karatasi ndio iliyompa maelezo kwamba yeye ameamua kujinyonga na sababu kubwa ya kujinyonga ni mke wake, kwamba mke wake ana mtu anatoka naye, naona. Kwa hiyo ndio maana ameamua kujinyonga, na akasisitiza huyu mwanamke asilie, naona asilie, na akaacha maagizo kwamba endapo mdogo wake atakuwa ana uwezo, hana uwezo wa kumsafirisha kumrudisha kwao, basi amzike popote. Karatasi ilimpa maelekezo yule mlinzi, ndo kuanza kufuatilia kukagua maeneo mpaka kufika kule kwenye mti kwenda kumuona ananing'inia, ndo kurudi kutoa taarifa kwa bodaboda pale, akawaeleza, ndo kumpigia simu mtendaji, mtendaji ndo kumpigia simu polisi kata, polisi kata kanipa taarifa mimi kama mwenyekiti. Yeye kashaondoka, mwenzake anamwacha anaendelea na maisha. Sioni sababu ya kujiua kwa ajili ya mtoto wa mwanamume mwenzio. Unaona, unajitoa roho yako bado kijana, kisa mwanamke. Kwa kweli sijapenda. Unaona, mimi sioni sababu ya kujiua kwa ajili ya mtu. Kwa kweli amesikitisha na atakuwa amehuzunisha familia yake. Ujumbe kwa vijana wetu, waachane na hizi habari, waachane na hizi, yani sijui nisemeje, yani hii kitu sijui niweke katika vijana wetu wasiwe na roho nyepesi kiasi hichi, unaona, kuharibu maisha yao. Unaona, wawe wastamilivu. Sisi huku tulikotokea matukio kama haya yalikuwa hakuna kabisa, ya kujinyonga, ya mambo ya uhalifu uhalifu, vilevi, nini nini. Sasa hivi matokeo yamekuwa mengi, vijana wetu wana pombe, bangi. Yaani nawapa usia sana vijana wetu, hebu waepukane na vitu kama hivyo. Sisi tulikuwa katika maadili, unaona, unawasikiliza wazazi, tulikuwa hatufanyi vitu vya ajabu kama vijana wetu. Mimi naomba waache mara moja.
Wasikilize hata tamko la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali inaongea kila siku kuhusu vijana wetu. Embu waache. Waache kwa sababu wenyewe ni taifa la kesho. Naona wanapofanya hivi wanapoteza maisha yao kama hivi. Unaona?
Asheri Media haikuishia hapo, tulipata pia wasaa wa kuongea na mke wa marehemu, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mume aliondoka asubuhi. Alipoondoka asubuhi aliniambia kwamba yeye ni anaenda kazini, lakini aliacha simu nyumbani. Na ile simu alipoiacha mimi nilijua ameisahau, lakini baada ya muda mfupi ilipigwa simu yake na mwanamke. Yule mwanamke alinitisha kwa maneno makali ya kuniambia kwamba mimi nimemng'ang'ania mume, lakini nitaona baada ya muda mfupi. Ile simu ikakata. Akapiga tena. Alipopiga tena ile simu mimi nikaipokea, lakini sikuongea naye. Aliongea naye jirani yangu ambaye tumepanga nyumba moja, maana naye alisikia mazungumzo ambaye kayasema yule dada. Hapo ndipo ninapopajua mimi na ndo nilipoishia, lakini mume huyu sina ugomvi naye, maana tumefunga ndoa tarehe 14 mwezi wa pili, mpaka sasa hatujafikisha hata hiyo miezi mitatu, na hata wa pili sijui kama umefika. Asubuhi ya leo nikapigiwa simu na mtu ambaye ninayemfahamu ambaye alikuwa ni mfanyikazi mwenzie, akaniuliza huyu bwana karudi? Nikamwambia bado hajafika. Jana alienda kazini saa ngapi? Nikamwambia kama kawaida yake alienda asubuhi, maanake ilikopo arudi leo asubuhi, maana kazi yake ni masaa 24. Yule bwana akanambia mimi nilijua yupo ili nije ninywe chai. Nikamwambia bado hajarudi. Baada ya hapo mimi nikawa na shughuli zangu, maana najuaga siku anawahi, siku anachelewa. Baada ya hapo simu ile ikapigwa tena na yule yule mtu akanambia kwamba mumeo nimepigiwa simu, nimeenda kazini kwake, nimemkuta mumeo amefariki, yani amejinyonga. Ukweli nilistajabu, na baadhi ya wenzangu niliokuwa nao pale na dadangu naye nikaenda nyumbani kwake kumuelezea, ndo tukaambiwa tufike sehemu ya tukio haraka sana, na kweli tumefika na tumeona tukio jinsi lilivyokuwa. Vitisho alivyokuwa ananiambia, aliniambia kwamba tutaona, maana unaona kwa sasa wewe huyo mume unamfurahia sana, maana mna mapenzi na mnapendana sana. Sasa mimi nakuahidi huyo mume ulionaye utaona kinachokutokea. Hakuongea maneno mengi, akakata simu alafu akapiga tena. Baada ya kupiga tena ile simu mimi niliipokea, kabla hajaongea neno nikampa ndugu yangu ambaye, maana nikajikuta sasa yale maneno anayoniambia ni makali. Nikachukua ile simu nikampa jirani yangu, maana nilikuwa naye kwa huo muda, akaongea naye na vitisho vyake ni vile vile kwamba nitakuonesha na utaona, kwa sababu unajifanya huyo mume wewe ni umemng'ang'ania sana na una mapenzi naye sana. Mimi sijatoa taarifa zozote na sikujua kama litatokea hili. Nilikuwa na ngoja mlengo arudi ili tujue tunafanya nini juu ya yule mtu, lakini asubuhi napigiwa simu, mwenzangu ni mauti na ameandika meseji. Kwa hiyo sijajua meseji inasemaje, sijui. Na kazi aliyonayo mimi nilishughulika nayo sana ili aipate kazi hii, ili tupate na sisi kupata riziki ndogo ndogo. Japo kule alikuwa anafanya hii kazi alikotoka, lakini nilivyoona tunahama kule, basi aendeleze kazi yake hii tupate riziki. Mimi nikasimama nayo kweli, tunamfahamu mtu mmoja ambaye ndo alionipigia simu leo, tukaongea naye, akapita na yule bwana, tukaenda ile sehemu, akatafutiwa kazi huyu bwana akapata, na hakupata hapa alipo. Hapa alipo alihamishiwa hivi karibuni, lakini kuna sehemu ambayo alipokuwa anafanyia kazi ni gorofani.
Hatukuishia hapo tu, tuliweza kumtafuta mlinzi mwenzake na marehemu, naye alikuwa na haya ya kusema.
Silvanus Kimolo, nakaa sehemu za Chinyoya kule.
Sasa si huwa tunapokezana masaa 24. Sasa alipokuja asubuhi jana alikuja vizuri tu, na mimi nikamwacha hapa, nikamwaga, nikaondoka. Nilivyoondoka asubuhi sasa nakuja kumtoa, ndo nikakuta ameandika memo kwamba mimi fulani fulani najiua kwa ajili ya mke wangu ana mwanamume mwingine, alivyoandika kwenye barua yake. Kwa hiyo mdogo wangu akiwezekana anisafirishe au anizike kokote pale. Unaona? Basi na mimi sasa ndo nikastuka, nikaanza kuangalia angalia, kuangalia angalia, nikaona ameruka fence pale, miguu majani majani yamekaa yamelalala chini, ameenda hivi. Nikazunguka hivi kuangalia kwenye miti miti kule, kuchungulia, nikamwona kule kwenye mti ule wa mwisho ule. Amejaa amejitundika pale. Ndo nikatoa taarifa kwa mtendaji, na mtendaji akampigia polisi kata, ndo akaja sasa. Kwa na wake wawili. Sasa hatuelewi ni mke gani sasa. Huyo wa Morogoro au huyo wa hapa. Huyo wa hapa nasikia alifunga naye ndoa na miezi 6 sijui sasa.
Jeshi la ulinzi wa raia na mali zake bado linaendelea na uchunguzi. Asheri Media tukuweza kupiga picha za marehemu sababu tukio ni la kuhuzunisha sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Beatrice Yuda.